Matatizo kadhaa ambayo yanaweza kutokea baada ya huyo mtu kuingiliwa na majini mahaba, kuingiliwa na wanaume au wanawake wa kipepo. Madhara ambayo yatatokea. Jambo la kwanza ni kwamba utakuta mtu anasema kwamba mimi sipendi wanawake. Kwa mwanaume anasema mimi sipendi sana wanawake, sipendi kabisa, sipendi kuwaona wanawake. Lakini pia kwa binti anasema mimi sipendi wanaume, sipendi kuwaona, yaani sitaki kabisa, nawachukia wanaume. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ana mwanaume katika ulimwengu wa roho, yeye hajui. Kumbuka kwamba yeye hajui kabisa, hajui kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ni madhara ambayo adui anayatengeneza kwa namna hiyo, kwa sababu anajua kwamba huyu mimi ndo nimemmiliki, nimefunga naye ndoa, nina cheti cha ndoa, nina hati, lakini pia maneno ambayo tuliyatamka pale. Kwa mfano hata kama ukienda kwenye watu ambao wanafunga ndoa kanisani, lazima uwe na cheti cha ndoa, lakini pia kuna kiapo pale kanisani ambacho mnakula kwa kutumia maneno, lakini pia kuna namna ambavyo watu wanakuwa mashahidi pale, wanakuwa wanaangalia kinachoendelea kutendeka. Na ndivyo ilivyo kwa adui. Yeye anaona kabisa tayari nimemmiliki, nimefunga naye ndoa, nina cheti cha ndoa na tayari kuna kiapo ambacho tulikikula, tulikila, tulikifanya kwa siku ambazo zilipita. Kwa ndio maana anakuwa anang'ang'ania pale. Anang'ang'ania na anakufanya uweze kuchukia wanaume, uweze kuchukia wanawake, kwa sababu anajua kabisa nyota iliyokuwa kwako, mamlaka uliokuwa nayo, yeye anayatumia, na anajua ukiondoka utakuwa umeondoka na kitu ambacho ni cha muhimu kwake. Lakini pia dhara lingine ni kwamba ukichumbiwa lazima uchumba uharibike. Ukichumbiwa lazima uchumba uharibike. Huo uchumba unaharibika tu wenyewe. Utakuta mtu alikuwa anakupenda lakini mwisho wa siku anakuchukia, anakuchukia. Anakuchukia kabisa, yani anakuchukia kabisa. Na anakutamkia maneno ya kukuumiza, anakutamkia maneno ya chuki, anakutamkia maneno ambayo yatakufanya uweze kumchukia pia na wewe, yatakufanya uweze kuumia. Lakini pia kuna namna nyingine, wewe mwenyewe ndiye utaanza kuharibu huo uchumba. Wewe mwenyewe kuna maneno ambayo utakuwa unayatamka kwa huyo mwenza wako, kwa huyo mchumba wako, ili yeye akianza kutafakari atasema huyo mtu sio wa kuishi naye. Kwa jinsi ambavyo anaongea hivi, hapana, huyo mtu sio wa kuishi naye. Lakini kumbe sio wewe unayeongea, ni hilo jini ambalo lipo ndani yako linakufanya uweze kuongea kwa namna hii, ili kuweza kumfukuza huyo mwanaume wa kwako, ili huyo adui, huyo jini aweze kuendelea kuwa na wewe. Yeye furaha yake kuona upo peke yako, kuona unajitenga, kuona hauna msaada, kuona upo peke yako. Furaha yake ndio hiyo. Furaha yake yeye kuona unateseka kwenye maisha yako, kuona hauna amani, ndio furaha ya jini. Na ndio maana utakuta watu wengi, kuna baadhi ya watu ambao wanachukiwa tu hivyo hivyo. Yaani yeye anachukiwa tu, hajafanya kitu chochote lakini anachukiwa. Hajafanya chochote lakini anachukiwa na kila mtu. Kumbe chanzo ni huyo mdudu. Chanzo ni huyo mdudu. Chanzo ni huyo mdudu. Ni lazima uweze kujua chanzo cha tatizo kiko wapi. Haya maisha ni wewe ukuweza kuyajua, kwa sababu huo ni mwili wako. Wewe una uwezo wa kutambua ndoto ambazo unaota, lakini pia unaweza ukatambua maisha yako jinsi ambavyo yanaenda, na ukajua kuna namna ambayo maisha jinsi ambavyo yanaenda, kuna namna maisha hayapo vizuri. Ni wewe, hamna mtu mwingine ambaye atakuambia hapa kuna namna. Labda kwa wale ambao wanaoneshwa kwa namna moja au nyingine, atakuja atakuambia kiasi fulani, lakini ni wewe wa kuyachukulia uzito, kwa sababu ni maisha yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba shule haiendi.
Kama ulikuwa ni mwanafunzi, shule haiendi, biashara haiendi, ajira haiendi, ndoa haiendi, kila kazi utakayofanya haiendi kabisa, kwa sababu huyu adui anajua akienda shule atakuja kuwa mtu mkuu, atakuja kuwa na hela, mwisho wa siku ataniacha. Akiwa mfanyabiashara, mwisho wa siku akishakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwisho wa siku ataniacha. Akija kuwa mtu ambaye ana uwezo mkubwa, mwisho wa siku ataniacha. Ndicho huyo shetani, ndicho huyo adui anajua kwa namna ambayo yeye anajua, na ndio maana anakuharibia, na ndio maana anakutengenezea mbinu ili kuweza kukuangamiza katika maisha yako. Anatafuta kila mbinu, anatafuta kila namna ili kukufanya usiweze kuwa na amani, kukufanya usiweze kuwa na furaha, kukufanya uweze kupotea kabisa. Ni mimi katika mada ambayo imepita, Getrude Komba. Karibu kwa like, comment and subscribe. Karibu kwa swali, lakini pia karibu kwa chochote ambacho unatamani kushare nasi. Mungu akubariki. Health life to you.